Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel yenu pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na masomo yetu. Kama kawaida, kama wewe ni mgeni kwenye hii channel ya Crypto Educator, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele, kisha neno all. Maana kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo ninaipost kwenye hii channel. Na tayari kama wewe ni subscriber, basi usisahau kulike, kucomment na kushare hii video kwa wengine ili nao waweze kupata masomo haya. Sasa siku ya leo hapa tutaenda kujifunza kuhusiana na masuala ya spot trading. Kuna njia ambayo nimeigundua, ninawafundisha hapa watu waweze kunufaika, kwa sababu hii njia kama una mtaji mzuri, basi una uwezo wa kuwa unatengeneza 2% kila siku. Umeona, kila siku 2% ya token itakayokuwa inapanda. Kwa mfano mtu kama na mtaji wa dola 500, basi maana yake ana uwezo wa kutengeneza dola 10 kila siku. Kama mtu ana mtaji wa dola 100, maana yake ana uwezo wa kutengeneza dola 2 kila siku. Na pindi kama una mtaji wa dola 20, basi utatengeneza 2% ya dola 20 kila siku. Sasa kitu cha muhimu kwanza cha kuweza kuangalia, kuweza kujua ni token gani ya kununua. Mara nyingi watu waga tunasema kwamba katika spot trading tunabuy zile token ambazo tayari zimeshuka, lakini njia hii haiangalii hivyo. Njia hii tunaangalia kwenye gainers. Hapa hii tunatumia gainers, wale ambao ndo wanaanza kunyanyuka, kwa sababu token hizi ambazo tayari zimeshaanza kunyanyuka kupanda 2% kwao inakuwa ni rahisi zaidi. Sasa kuna vitu vya kuweza kuangalia. Kwa mfano ukishaijua token, unatakiwa sasa ufanye uchambuzi wa hiyo token. Je, itapanda 2%? Sasa sehemu gani ya kwenda kuangalia kujua kwamba token hii itapanda 2%? Basi ndo unatakiwa ukae sasa uangalie hii video mpaka mwisho. Umeona, kwa mfano unaweza ukaichagua token ambayo wewe unaipenda, labda kwa mfano token kama hii hapa, unaona bado inaitwa G, ndio kwanza ipo kwenye 8%. Sasa tukishaiona hii token, tunaenda kuiangalia, kuifanyia uchunguzi. Tunaenda kuifanyia uchunguzi kwenye application, kwenye website moja inaitwa Coin Market Cap. Kwa hiyo utatoka hapo utakuja kwenye Google Chrome. Ukishakuja kwenye Google Chrome hapo utaandika Coin Market Cap, sawa? Coin Market Cap. Ukishaandika tu Coin Market Cap itatokea kama hii. Kwa hiyo wewe utakachotakiwa hapo utapiga. Ukishapiga namna hiyo, utakuja sehemu hii hapa kwa ajili ya kusearch ile token inaitwa G. Utaandika G, umeona itafunguka. Baada ya hapo utaipiga, nadhani ndio hii hapa inaitwa Gravity. Ukipiga hiyo itafunguka. Sasa tunataka tuangalie, je, hii token itapanda 2% kama tunavyoiona sasa hivi ipo katika bei ya 0.03728. Tuiangalie na hii ya kwenye Binance G, umeona ndio hiyo hiyo, umeona ambayo ipo kwenye bei ya 0.027 0.03726, sawa. Kwa sasa utakachofanya wewe hapa utakuja sehemu hii hapa kuangalia, je, hii token itapanda 2% kwa masaa yanayokuja au dakika zinazokuja. Unakuja sehemu hii hapa iliyoandikwa market. Kwa ukishapiga market itafunguka namna hii. Ikishafunguka utakuja hapa ambako unaona hii token ipo kwenye Binance Exchange inaitwa G. Kwa hiyo utatafuta kwenye Binance ilipoandikwa GUSDT, kwa sababu bila shaka utakuwa una trade kwa kutumia USDT. Kwa hiyo baada ya hapo utashika hii sehemu, utascroll kupeleka huku, utapeleka upande hii button zinasogea, utapeleka upande wa kushoto huku, sawa. Kwa hiyo utasogeza mpaka hivi mpaka hivi mpaka kufika maeneo haya hapa. Sasa maeneo haya hapa ndipo utakapokuja kupata kujua kwamba hii token itapanda 2% au haitopanda. Umeona hapa kuna hii 2 plus depth, alafu kuna hii negative 2 plus depth, sawa. Sasa hivi ni vitu ambavyo watu wanaviangalia lakini hawajui vinamaanisha nini, vinafanya kazi gani. Ukijua hivi vinavyomaanisha, Basi wewe utakuwa una uwezo wa kutengeneza pesa kila siku kwa kufanya spot trading na kuingiza 2%. Sasa ngoja niwaambie hii inamaanisha nini. Kwanza ujue hiyo 2 plus percent, hiyo 2 plus 2% depth, hawa ni buyers, sawa eh? Hawa ni nini? Hawa ni buyers. Hawa ni buyers ambao wao wameweka buy limit ya 2%, yani kwamba ni kwamba vipi, kwamba hawa ni buyers ambao wanasubiri hii token ya G ishuke 2%, sawa, ishuke 2% ili waweze kuinunua, sawa. Alafu hii hapa negative 2, negative 2, negative 2% depth, hawa ni sellers ambao wao wametega, wameweka sell limit kwenye oda zao kwamba wanasubiria hiyo token ya G ipande 2% ili waweze kuuza hiyo token yao. Nadhani hapo umenielewa. Kama hujaelewa, rudia tena kusikiliza sehemu hii utaelewa. Ni kwamba vipi, hawa hapa ni buyers wanasubiria token hii ya G ambayo tunaiangalia ishuke 2% ili waweze kuinunua, na hawa hapa ni sellers ambao wanasubiria hii token ya G ipande 2% ili waweze kuiuza, yani iweze kuuza, wameweka sell limit. Sasa wewe cha kuangalia hapa kikubwa kwamba, na mara nyingi soko lolote huwa linaheshimu ule upande ambao kunakuwa na liquidity kubwa, yani kiasi kingi cha pesa ambacho kimewekezwa ili iweze kuchukuliwa zile pesa, alafu ile token iendelee na mwendo wake wa kawaida. Kwa hiyo ukija ukiangalia hapa kati ya buyers na sellers, unaona sellers wana kiasi kingi cha pesa kuliko nini buyers. Maanake ukiangalia hapa buyers kuna liquidity ya dola 51,398, alafu sellers kuna liquidity ya dola 92,254. Kwa hiyo sellers, liquidity kwenye upande wa sellers ipo kubwa. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba piga ua garagaza, hii token lazima itapanda 2% katika masaa yanayokuja, ili hawa sellers ambao wamewekeza pesa zao nyingi hapa waweze kuuza, umeona, waweze kuuza hiyo token yao katika bei ambayo katika 2% ambayo hiyo G itakuja kupanda, ili hizi pesa zifanyaje, zichukuliwe, zitolewe, kwa sababu siku zote soko lolote, mfanyabiashara yote anaangalia sehemu ambako kuna faida, kuna pesa nyingi. Kwa hiyo kama sellers wamewekeza kiasi kingi kwenye upande huu, basi lazima hii itapanda 2% ili hawa jamaa hizi pesa wauze hizo token zao walizo hold 2%, alafu sasa ndo itarudi katika utaratibu wake wa namna hiyo, itarudi katika mwenendo wake wa kawaida. Kwa hiyo sehemu hii ndo njia ambayo nimeona niwafundishe, ambayo hii ukimaster basi wewe utaweza kutengeneza pesa kila siku. Sasa ukishajua namna hiyo kwamba hii itakuja kupanda 2%, utakachotakiwa kuja kufanya sasa, utarudi kwenye kalkuleta, sawa? Utarudi kwenye kalkuleta ili kuweza kupata 2%, kujua 2%. Na unaona toka tumeanza kuzungumza mpaka sasa hivi inapanda hiyo token, sawa? Kwa hiyo wewe utatoka sasa, tunachukulia kwamba labda hii hapa sasa hivi tunaiona hapa, hii ni market price ya hiyo token. Sasa twenda tukakalculate 2% ya hii token ni dola ngapi? Umeona sasa hivi ni dola hiyo hapo, sawa? Kwa hiyo tutarudi kwenye calculator ili kuweza kucalculate 2%. Kwa hiyo unakuja kwenye calculator hapa utachukua 0.037, tuangalie market price 37, tuchukulie hiyo. Umeona inacheza cheza inaenda kwenye 37 50. Kwa hiyo wewe unaweza ukaangalia ukakalculate kwenye bei hiyo. Kwa mfano 37 tuchukulie hiyo 55. Sawa, eh? Kwa hiyo hii sasa utazidisha mara 2% ambayo ni 2%. Ukizidisha 2% utapata hii hapa. Kumbe 2% ya bei hii hapa ya market price hii hapa ni 0.00751. Umeona hiyo ndio 2%.
Sasa hapo unachotakiwa kufanya wewe, ukishajua kumbe hii ndo 2%, chukua hii 2% ya ile bei, jumlisha na ile bei ambayo umeitafutia ambayo ni 0.03755. Kwa hiyo utakuja kupata bei hii hapa. Hii unaiona sasa, hii ndio bei ambayo wewe utatakiwa uje uset sell limit yako, yani uje kuuza kwamba token 2%, kwamba token ikipanda mpaka kufikia bei hii ya 0.03831, hiyo ndio 2%. Kwa hiyo wewe utakachofanya utatoka hapo, utakuja hapa kwenye trade, sawa. Wakati wote tayari umeshainunua hiyo token hapo, utabuy. Kwa mfano labda umenunua za dola katika market price kama hii hapa, sawa. Market price tuseme ndio hiyo, utabuy hapo kwenye market price hiyo, sawa, au ile 55. Maana hapo unatakiwa ufanye faster faster, kwa sababu bei na unaona inacheza, inapanda inashuka, inapanda inashuka. Kwa hiyo itabidi ukalculate kutokana na bei utakayonunulia. Kwa mfano unanunua labda za dola 1,000, sawa. Utapata token hizo hapo G, ambazo hizi G sasa utakwenda kuziuza. Utapiga idadi ya G hizo utaziuza hapo, umeona katika bei ya gani? Bei ile ambayo tumesema ni 38 ngapi? 3830, umeona? Kwa hiyo utakuja kupata kwamba unaona utakachokuja kupata itakuwa ni 1,021. Kwa hiyo hii maanake 2% imepasa hapo tayari kidogo imeshuka, maanake imechukulia kwenye bei ile ambayo tulinunulia hapa, ndio maana unaona imepanda kidogo, maana utapata dola 21. Kwa hiyo maanake utakapo calculate exactly 2%, yani utakapopiga mahesabu kwamba exactly ifike 2%, umeona eh? Na ukaja ukajumlisha, umeona tulicalculate kwa tulivyonunulia katika bei ya 0.03755, ndo tukakalculate tukapata 2% ya bei hapa ni 0. Hapa kuna 0 0 3 8 3 0. Kwa hiyo tukaja tukaweka hapa, ndo unakuja kuona unakuja kupata faida hii hapa. Kwa hiyo njia hii una uwezo wa kutengeneza kuingiza 2% kila siku, na unaweza ukafanya mara nyingi uwezavyo, sio kwa token moja, kwa token mbalimbali, ukaangalia kama tulivyofanya analysis hapo, ukaangalia alafu ukaenda kwenye coin market cap kuangalia kwenye buyers na sellers upande gani wako wengi, basi unakuja unanunua. Kama tayari hapo unakuwa na balance yako ya kutosha, unabofya sell. Kwa hiyo utauza katika sell limit ambayo oda yako itakaa hapa. Kwa hiyo hii ikipanda tu 2% kufikia bei ile pale ambayo tumeiweka hapa, basi hiyo token automatically itafanyaje? Itajiuza na utakuwa umeingiza dola 20 kama faida. Hii kwa mtu mwenye mtaji wa dola 1,000. Kwenye mtaji wa dola 500 maana atapata dola 10. Kwenye mtaji wa dola 100 atapata dola 2. Umeona eh? Ukitotoa na makato ya hapo, umeona kuna makato kidogo lakini sio mengi, umeona. Kwa hiyo utapata kama kwenye dola 1.8 ngapi hivi, umeona. Kwa hiyo ndo iko namna hiyo. Kwa hiyo hii njia ambayo ndo nimeona niwafundishe njia nzuri ya kupiga pesa kila siku kupata 2% kwenye spot market. Nadhani hapo nimeeleweka. Kama utakuwa hujaelewa, basi unaweza ukarudia kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho na ukaweza kufahamu. Na pia kama unataka kufundishwa direct njia hii moja kwa moja na mimi mwenyewe Crypto Educator nizidi kukupa ujanja zaidi wa kuweza kutengeneza pesa kupitia spot trading, basi namba yangu ya simu iko hapo, unaweza ukanitafuta ili niweze kukuelezea jinsi gani spot trading inavyoanza, hasa kwa wale ambao hawajui kabisa, kwa sababu tunafundisha mambo ya cryptocurrency, tunafundisha mambo ya shitcoin na vitu mbalimbali. Na kwa wale wanaotaka kusoma shitcoin, sasa hivi na group la kufundishia shitcoin, group la Telegram, utajoin kwenye group langu la Telegram. Ukisha join, kwanza kabla ya kujoin utalipia, ukishalipia utajoin, ukisha join utapata video mule, kuna video na kuna notes ambazo nafundisha, naelezea kila kitu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, na pia kuna machimbo mengi sana kwenye group langu ambayo huwezi machimbo mengine ukayapata sehemu yoyote isipokuwa kwangu tu, kwa sababu mimi nafanya utafiti kila siku na kuchunguza na kuona chimbo zuri na kuyaelezea kwamba hili ni chimbo zuri. Kwa hiyo iko namna hiyo. Karibuni sana, nawatakia siku njema. Njia hii nimewapa bure kabisa na.
Nadhani sasa ukianza kuifanyia kazi utaweza kupiga pesa kila siku. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia siku njema.